Kutoka maeneo pana ama eneo pana la Mlima Kenya wamefanya mkutano wa faragha kujadili mustakabali wa kisiasa na kiuchumi wa eneo hilo. Matukio hayo yanajiri baada ya kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa eneo hilo. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na wabunge wa zamani na gavana wa Nakuru, huku kauli mbiu ikiwa ni kutafuta nafasi mwafaka kutokana na idadi kubwa ya watu wa Mlima Kenya.
We are planning to have a meeting of key stakeholders from the Mount Kenya region in 2 weeks' time, and we shall convene that meeting in Nyeri.
We have had very good deliberations, and we have planned another meeting in 2 weeks, as you've heard, which will involve a lot more people we are going to be reaching out to, and soon we will have common ground. In where we come from, we say that those who are not together are scattered with just one stroke.
As a people, we are sitting together just to focus, speak in one voice, and like Governor Waiguru has said, talk about ourselves going ahead.
We understand the importance of unity as a people of Mount Kenya, and we are going to continue meeting, caucusing, and discussing on issues that are important for the people of the mountain.
We are just starting a journey, and this is a journey of making sure that Mount Kenya is one solid unit. We are one people, and we need to drive one objective, and without shying away, our vote is important.
Tunapeana ujumbe kwa wale wote kuwa sisi wingi wetu ndio nguvu yetu, na tumeanza safari. Safari imeng'oa nanga. Hatukukutana kama viongozi wachache, tumeitana jana usiku na tukasema sasa tumenyamaza sana na tunaona watu wanakimbia huku na kule, inafaa tujipange. Kwa hivyo safari ya kujipanga ili tuweze kujibeba imeanza hivi leo.
Mount Kenya has never been divided, will never be divided.
Kutoka leo na viongozi wengine ambao tutashikana nao kutoka sehemu yetu, wale watu wako na interest na kura zetu zitapatikana kwa chodo moja.
Our vote is considerable and it cannot be taken for granted and must always remain united. The people of Mount Kenya have forever been one and will continue to be one.